Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wabarran biwalidayhi. Msomaji namba ngapi? Namba 4 kama sikosei, alianza na hiyo aya wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Akasema huyo aliotajwa alikuwa yeye kana barran biwalidayhi, mpaka Qur'ani ikamhaki ikamweleza, kwa maana alikuwa anafanya jambo kubwa sana kwa wazazi wake, alikuwa ni mwenye kuwatenda wema wazazi wake, wala hakuwa ni jabbar, ni mwenye kuwateza nguvu wazazi, jambo ambalo hawataki kulifanya, wala hakuwa ni asiya, ni mwenye kuasi kwa wazazi wake, ni mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wazazi. Hebu mimi na wewe tuangalie, tuna sifa hiyo ya kuwa ni jabbar, ni barran biwalidai, au ndo wale ambao wazazi wetu wakija, unamwambia babako, unantia aibu mzee, koti gani hili? Alafu wendi kumnunulia, unantia aibu, unakuja mjini bila taarifa. Mzee hana hata simu, atakujaje na taarifa? Kwanza simu zenyewe zimekuja juzi tu. Mzee, ungesema nikupeleke kwanza shopping ukang'aeng'ae, alafu uje, unantia aibu mzee. Watu wengine tuko hivyo, lakini si tuliohudhuria kwenye kikao hiki tunajitambua. Basi kama hatujitambui, Qur'ani imetuambia wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Hiyo ni Qur'ani namba 1. Lakini Qur'ani nyingine imesema wala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa kul lahuma qawlan karima. Ikiwa mzazi wako amekuja na mazingira aliyokuja, au umeenda ukamkuta na mazingira alionayo, usimwambie, au amekutuma jambo ambalo wewe wachukia, akwambia kaniletee sigara hapo dukani, alafu wewe sigara uvuti, ndo baba huyo. Usimwambie wewe mzee, mimi kitu situmii, sasa unanitumaje? Ndo maneno ya vijana wa leo, baba nikatae. Yaani hapo ndo kakataa yeye, lakini anamwambia baba yake, baba nikatae. Mungu kakukataza. Hakuna aliyetetewa na Qur'ani zaidi ya mzazi. Hata uwe mzee vipi, lazima utakuwa na mzazi wake. Kila aliye na sifa ya kuwa ni mwana wa Adam lazima awe na babake, awe na mamake. Kwa hiyo ni kujitambua. Umeambiwa akiwa hai umtende wema, umwambie maneno mazuri tena matukufu yatakayomfurahisha. Je, akiwa amekufa inatakiwa umtende wema. Umtende wema upi na ashakufa? Na baadhi ya watu tena wanachomeka maneno yasiyofaa, wanasema mtu akifa ni mzoga tu, habari zake zimekatika. Umtende wema, huo wema utamfikia kweli? Akiwa hai ulikuwa wamnunulia koti, unampa shilingi 100,000 au 50,000, anatumia tumia, unapeleka mchele. Akiwa amekufa je, au ndo habari zake zimeisha? Hapana, tafuta jambo ambalo ni sababu ya yeye kupata thawabu. Moja, kuwakusanya watu kama hivyo wakasoma Qur'ani, kutoa swadaka watu wakala, thawabu zitakazopatikana zimfikie mzazi. Yote haya ni katika ile wabarran biwalidai walam yakun jabbaran asiya. Na wewe utakuwa katika sifa ya Qur'an, unasifiwa wewe ni katika mwana ambaye unamtenda wema mzazi, kumwombea dua. Mtu akifa, kwa mujibu wa hadithi, namalizia nisije nikajipangia kama dakika zangu, nimepewa dakika 5 kasoro kidogo. Mtume Muhammad ameeleza kwamba tuwatende wema watu waliofariki, wasomewe Qur'ani, waombewe maghfira kwa Allah.
Mtume akasema, laula al-ahya'u lahalakatil amwat, lau si kupatikana watu walio hai, basi waliokufa wanateketea na madhambi makaburini mwao, na siku ya Kiyama hawana msaada, kwa sababu tayari wewe hukupatisha huku duniani. Sasa lau si walio hai, sisi ndo tulio hai, baba zetu ndo wanakufa, hauna habari nao. Tangia uje mjini, babako alikufa miaka 10, hujaenda kumwombea dua hata mara moja. Umeenda hata kuzika majirani, umeenda kwenye harusi, hata uende tu na mwalimu pale kabrini ukamtakie maghfira, hamna. Idi na idi zinapita, hutaki hata kuwakusanya tu walimu, jamani, njooni hapa tule ubwabu wa Idi tu, hata pesa ziwapi, njooni. Mzazi wangu kadha amefariki, babangu alifariki, mamangu alifariki na kakaangu alifariki, tuwaombee Mungu hawa. Hufanyi wewe, ni pesa tu unakimbiza unakimbiza, alafu kifo nacho kinakuja kwako. Kifo kinakuja, wewe unafuata hela. Kwa hiyo kifo na pesa zinapishana njiani, ima unadakwa au wanakuachia ufukuze fukuze au akina kifo. Kwa hiyo sisi, Mtume Muhammad aliambiwa akiwa hai, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ni mwenye kufa na hakika wao na kubughudhi na kukufuru nao watakufa, ni mayituna wanao. Kwa hiyo sisi ni maiti watarajiwa kwa kila tulivyo, kwa sababu kwenye akili zetu tunapangilia mipangilio mengi. Safari hii nimeongeza vyumba viwili, mwaka ujao nitajenga tena vitatu, mwaka ujao nitalima shamba eka 10. Hivyo ndio taratibu tulizo nazo, lakini sisi ni wakufa tu. Kama tunataka tufanikiwe kwa wazazi wetu, tuwakumbuke kwa vyovyote vile, waombee dua, usijali pesa, toa pesa, waombee dua wazazi wako. Haya ni mambo ambayo yana ushahidi katika dini. Walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyatahum, wale ambao wana sifa ya imani wakawa wanamwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakawa imani yao ni kufanya yale ambayo yana maslahi katika jamii, wakiwa hai na wakiwa wamekufa. Alhaqna bihim dhurriyatahum, siku ya Kiyama utaenda kutanishwa nao kule akhera. Utakutanishwa na babako, utakutanishwa na babu yako, utakutanishwa na mwanao, utakutanishwa na wajukuu zako kwa sifa ya imani, maadamu ni Waislamu. Kwa maana hiyo basi, hao ambao wametangulia, ili tukakutana nao kwa Mwenyezi Mungu peponi, tukazane kuwaombea dua, na ni jambo ambalo lina ushahidi katika dini. Dua inafika na thawabu za Qur'ani na swala za Mtume zinawafikia, hazina shaka. Kwa hiyo tukumbuke hayo na tuwathamini wazazi, tusiwaudhi baada ya kufa, tuwafurahishe, tuwatembelee makaburini mwao, tuombee dua, tuandae vikao kama hivi ambavyo vina maslahi ndani yake, kuna Qur'ani ndani yake, kuna mawaidha ndani yake, kuna maombi. Ni vikao vyenye nafasi kabisa. Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu na amsamehe mzazi wetu na ampanulie kaburi lake liwe ni raudhatan min riyadhil janna, lisiwe kaburi lake ni hufratun min hufari niran. Mwenyezi Mungu, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina rabbi ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.